Ni kweli tuna mradi wa ukarabati wa barabara ya Songea kwenda Njombe, sehemu moja inaitwa Lutukila, kilomita 100 kutoka hapa mjini, na tuna ujenzi pia wa barabara ya mchepuko wa Songea, tunaita Songea Bypass, ambayo maarufu kama Mtwara Corridor. Hii barabara itakuwa na kilomita 16. Kama mnavyofahamu, kuna ujenzi, basi wapo watu ambao wataathirika na ujenzi wa barabara hizi, kwa maana kuna watu itabidi wapishe, waondoke kwenye makazi yao ili kupisha ujenzi huu. Na taratibu za kufanya tathmini ya kujua mali za watu ambao wataathirika na mradi huu imeshafanyika, na yale makablasha tayari yameshasainiwa na viongozi wote wa mkoa wa Ruvuma na Chief Varwa pia ameshasaini. Hivi tunavyozungumza, kablasha lile limefika Wizara ya Fedha kwa ajili ya kupatiwa fedha kwa ajili ya kuwalipa. Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba mradi huu utakapoanza basi fedha zitakuwa tayari kwa ajili ya kuwalipa. Niwashukuru sana wananchi kwa kuendelea kuvumilia. Swala limechukua muda mrefu, lakini wafahamu pia mchakato wa kukamilisha zoezi hili pia umekuwa mrefu na mlolongo wake pia ni mrefu, lakini niwatoe hofu kwamba jambo limekamilika na sasa liko katika mikono ya Wizara ya Fedha kwa ajili ya kutoa hizo fedha ili tuwalipe wananchi. Na kimsingi mchakato wa kumpata mkandarasi uko kwenye hatua za mwisho za manunuzi, kwa maana ya utaratibu wa World Bank mnafanya kwanza technical evaluation, kwa maana kujua ubora wa kiufundi wa mkandarasi, alafu pili tunakuja kujua gharama za mkandarasi kwa maana ya financial evaluation. Kwa sasa hivi tupo kwenye stage za mwisho za kufanya hii tathmini ya gharama za mkandarasi, alafu tutamtangaza rasmi. Tathmini imejieleza wazi. Sehemu ambayo tunamlipa mtu ndio sehemu ambayo anatakiwa atoke. Lile ambalo bado hajafanyiwa tathmini, hilo anatakiwa aendelee kulitumia. Kwa maana kama mtu alikuwa na nyumba yake ikafanyiwa tathmini nusu ya ile nyumba na eneo lingine likabaki, huyo mtu anaendelea na eneo lake lililobaki. Haina maana kwamba basi kwa sababu nyumba yake imebomolewa basi aondoke mazima. Anaweza akalitumia lile eneo ambalo liko nje ya mipaka ya barabara na eneo ambalo sisi hatujalifidia. Kwa kimsingi sisi hatuwezi kufidia eneo ambalo liko nje ya mahitaji yetu.